Mwanangu, nimekuita hapa kwa sababu kuna kitu nataka nikwambie, na kitu chenyewe nilikuficha muda mrefu sana, na hicho kitu ni kuhusu uchawi.
Uchawi?
Ndiyo, uchawi. Na wakati wangu wa kuendeleza mambo hayo umeisha.
Na mbona sijawahi sikia umetibu mtu?
Hutawahi sikia mchawi ametibu mtu, na sitokwambia mambo mengi kwa sababu mchawi hafai kutoboa siri zake. Kwa hiyo naomba ukubali mikoba yangu na hakikisha humwambii mtu yoyote, iwe siri yako.
Sawa, lakini
Lakini nini mwanangu? Ushaanza uoga wako tayari?
Lakini naogopa.
Ukishaingia katika hiki chama hakuna mtu yoyote atakayekugusa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mwanangu.
Sawa, nimekubali.
Twende nikakurithishe kwa mizimu. Piga magoti hapo. Wakulu, nimekuja hapa mimi pamoja na kijana wangu, na lengo lililonileta hapa ni ili kumrasimisha mikoba kijana yangu. Kwa hiyo nataka ushirikiano wenu katika jambo hili.
Jana ombi lako limekubaliwa, lakini sitokee jambo lolote baya. Nitakupa urithi ile umrithishe kijana, ila kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini.
Baba, nini hiki?
Mwanangu, hiyo ndo mikoba na ambayo itakupatia nguvu ya kutamba hapa mtaani. Itunze na usiwahi mwambia siri hii mtu yoyote yule, hata kama ni rafiki yako unayempenda.
Sawa baba, nimekuelewa.
Kijana wangu, naomba uniahidi kuwa utafanyia mikoba hiyo kazi kwa juhudi zako zote.
Ndiyo baba, sitokuangusha kwa hili. Nafanya hivi kwa heshima yako.
Safi sana, unaniheshimisha kwa wakuu. Wewe ndo jembe langu bana.
Baba, nakuahidi katu sitokuangusha.
Wakuu, asanteni sana, na nitahakikisha hii inaenda hadi kwa wajukuu wangu mpaka vitukuu vyangu, ili kuheshimisha heshima yenu ya uchawi wa Tolongo. Na kuhusu kijana wangu, sina mashaka naye. Finya irizio na utaweza kupaa. We vipi sasa, ndo mfanya nini?
Baba, twende nyumbani.
Luchu, nilikwambia mwanangu, siku zote mtu ajifunzi na pupa, polepole tu utazoea mwanangu.
Baba, twende tutafanya kesho, mimi nimechoka.
Tunapaswa tufanye hivi leo.
Lakini baba.
Hakuna cha lakini.
Eh, vipi Luchu? Mbona maji ya moto? Kwani kuna shida?
Hapana, hakuna shida, ni mambo tu hapa na pale. Naumia.
Oh, mimi nilikuwa nimekuja ulizia bata langu kama umeliona nikipita maeneo.
Hapana, sijaona bata lako.
Sawa, acha nikaangalie bata langu kule kama nitakuwa nimefika.
We mtoto,
Baba, ni nani?
Usishtuke. Huyu mtoto nimekuja naye ili tuweze kufanya zoezi letu la pili.
Kwani baba, zoezi gani tena?
Zoezi la pili unajifunza kuua. Kwa hiyo twende tukafanye zoezi la pili. Sasa wewe unashangaa nini? Badala ya kujiandaa twende.
Lakini baba, wazazi wake unafikiri wakimtafuta, si tutakuwa kwenye hali gani?
Luchu, usitake kunambia unataka kuharibu makubaliano yetu. Wewe si uliniambia utaitunza heshima yangu? Hivi unaongea nini lakini? Mchawi anapoamua jambo lake huwa anaamua kwa moyo wake wote, hafai kuogopa kitu chochote. Lakini wewe nashangaa yale makubaliano yetu yote tuliyoyaongea unayapinga. Kwa hiyo usinifanyie ujinga, naomba twende tukafanye zoezi letu la pili.
Lakini
Twende.
Unaye vipi huyu? Sasa mimi nimemtuma toka pale hajarudi. Ah, sasa kama ilikuwa hataki angeniambia. Nachelewa sasa.
Sasa tunaenda kuanza zoezi letu. Kitu cha kwanza, unatakiwa ukusanya nguvu zako zote, kisha umlenge